Naam, habari za wakati huu, karibu hapa MSN Tanzania na tunaotazama mchezo wa kesho wa hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu ya Msimbazi Simba ambaye ni mwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa anacheza mechi ya hatua ya robo fainali dhidi ya klabu ya Al Ahly kutoka nchini Misri. Mechi inapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 3 kamili za usiku, na sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili Simba kukutana na Al Ahly katika michuano hii ya kimataifa hususan CAF Champions League. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hakuna ambaye ni mgeni kwa mwenzake, sio Al Ahly kutoka Cairo Misri, wala sio Simba kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam hapa nchini Tanzania. Mimi ni Sara Sarakikia, nipo na Musa Mtewele pamoja na Coach Mayo, ambapo kwa pamoja tutakuletea uchambuzi ulioshiba kuelekea kwenye mchezo huo wa muhimu kabisa umwakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo ya CAF Champions League. Musa, nadhani tuanzie hapa. Kama ambavyo nimesema mwanzo, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu Simba kukutana na Al Ahly kwenye michuano ya kimataifa. Kwa kimsingi hana ugeni wowote, nadhani pia hakuna ambacho akifahamu kwa Al Ahly, ni watu ambao wanajuana vizuri. Kwa kuanzia hapo hapo, pengine hii inaweza ikawa sababu ya mechi hii kutokuwa na ushindani wa kiasi kile.
Of course mechi itakuwa na ushindani, haiwezi kawa ni sababu ya kuifanya mechi sio na ushindani. Kwa nini ni lazima mechi iwe na ushindani? Kwa sababu kila mtu anataka kumake statement ya ubora wake. Simba anataka kumake statement ama anataka kuweka kuvunja ule mwiko ambao yuko nao ambao amekutana nao, kwa maana kila msimu anaishia hatua ya robo finali. Kwa maandalizi yake kwa asilimia kubwa anakuwa ame-aim kwenda kuivuka hii stage. Kwa haiwezi kuwa ni game nyepesi, lakini pia Al Ahly tumeona namna ambavyo wanafanya amini, wana struggle kuhakikisha kwamba wanaboresha mipango yao kwa ajili ya kwenda kuifunga Simba Sports Club. Ukiangalia coach wa National Ahly tumeona namna ambavyo Kastet kwenye press akizungumza namna ambavyo ameona kwamba Simba yuko katika level yake. Kwa nini amezungumza hivyo? Katika mechi mbili ambazo kaiongoza timu ameweza kupata sare dhidi ya Simba Sports Club, kitu ambacho kinampa naye mwenyewe hali ya hofu kwamba kama anakutana na huyu mpinzani mara mbili na zote nimeshindwa kuondoka na alama tatu, tafsiri yake huyu yupo katika level ambayo mimi nipo. Kwa hiyo tayari mpango kazi wa coach Kola hautakuwa kama ambavyo ulikuwa kwenye michezo miwili iliyopita. Na tukumbuke National Ahly mara nyingi anakuwa na plani nzuri kuelekea kwenye mchezo ambao unakuwa ni knockout stage game, kwa maana yani ukicheza ukipoteza haupo tena kwenye hao mashindano. Hiyo ni moja kati ya history na ni moja kati ya silaha kubwa ambayo National Ahly amejiwekea kwamba in case tunavyoingia kwenye hatua ya mtoano katika mazingira yoyote lazima zeal, efficiency, kwa maana juhudi pamoja na ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja, benchi la ufundi, viongozi unakuwa ni mkubwa sana. Ndio maana tumeona timu inaweza kusafiri na vitu vile, mtu anaweza akachukulia ni kitu cha kawaida, lakini kuna namna ambavyo inawafanya watu waingie wakiwa na confidence ya hali ya juu kwamba hakuna namna yoyote ambayo tunaweza tukawa interfered kwenye mazingira yetu ya utendaji ama ya maandalizi. Kwa mfano mapipa mtu anaweza akayachukulia ni vitu loko, lakini ile inasaidia sana kwenye mambo ya board recovery. Nadhani coach atatuelezea vizuri faida ya vitu kama vile kwenye mechi na kwa mchezaji, kwa maandalizi ya mchezaji.
Kabla tujaenda huko ambako umetupeleka coach kuongelea Mayo, tumeiona Al Ahly ya tofauti kwa siku za hivi karibuni, sio ya moto kama ambavyo tulikuwa tunaishuhudia kwa miaka iliyopita, na ukitazama hata mechi yao iliyopita ya ligi wameruhusu mabao matatu, lakini pia kwa siku za hivi karibuni wamekuwa na tabia ya kuruhusu mabao. Hii inaweza ikatoa room kwa Simba kufanya vizuri kwenye mechi ya kesho na hatimaye kufikia adhma yao.
Yes, kwanza inaweza ikatoa room kubwa sana kwa namna ambavyo wao watakuwa wameweza kumstudy well opponent na kuweza kutumia yale makosa ambayo Ahly amekuwa akiyafanya hasa katika swala zima la kuruhusu mabao. Lakini katika mechi hizi za Za mtoano mara nyingi hasa ambazo ni mechi zinakuwa ni mbili, yani home and away, mara nyingi giant team huwa zinakuja na mpango mkakati ambao kimsingi huwa unakuwa bora zaidi zaidi ya yule ambaye anaingia kwenye kama second team. Nasema hivyo kwa sababu gani? Huyu anakuwa ana target zaidi kwenda kupata matokeo ambayo kimsingi mwanzo yatakuwa yanampa room kubwa yeye kuja kuicheza mechi ya pili akiwa nyumbani, akiwa katika room ambayo itamwezesha yeye kuweza kudominate play kama ambavyo aliweza kupata matokeo mwanzo. Kwa hiyo tuwezi tukachukulia tu yale matokeo ambayo ameyapata Ahli kwenye ligi kwamba anawezekana ikampa room kubwa sana Simba Sports ya kuweza kupata matokeo, lakini lazima mwalimu Benchika aweze kustart vizuri opponent wake anayekutana naye ni aina gani anatumia, mbinu zipi anazitumia kuweza kucheza michezo hii. Tunawajua Ahli wanapofika katika hatua kama hizi, mara nyingi sana wamekuwa ni timu tishio sana, huwa wanabadilika sana, hasa katika soka letu huwa wanakuja na vitu tofauti sana ambavyo kimsingi huwa vinawasaidia. Nataka nikupe kitu kimoja. Kwa mfano mwalimu Abdelhak Benchika katika michezo 9 ambayo amewahi kucheza na Ahli, amewahi kushinda mchezo mmoja tu ambao alikuwa na USM Alger, akitoa sare michezo miwili huku akiwa amefungwa michezo 6. Unaweza ukaona ni clash kubwa sana ambayo amepata akiwa ana compete na Ahli. But for the same time Marcel Koller anasema kwamba anamfahamu mwalimu Benchika kwa sababu ya mbinu zake alizo weza kuisaidia USM Alger kuweza kupata ubingwa katika ile game ambayo walicheza ya Super Cup, sio? Lakini hii yote haikupi mwanya ama haikupi mwanga kwamba Abdelhak Benchika anaweza akafanya vitu poa zaidi. Ili kuwepo na mwanya mkubwa, ni lazima tuone kile ambacho anaweza akawa amekichukua ama amechoose ambayo ni best way ameinject kwa player, hasa walipokuwa katika training session, then kuja kupresent kile ambacho amekipandikiza kwa wachezaji katika siku ya nini, katika siku ya mechi. Na imani hicho ndicho kitakuwa kitu bora zaidi ambacho kinaweza kikamsaidia Benchika kuweza kupata matokeo. Tofauti na hapo, Ahly the best at all. Tunajua unazungumzia kikosi ambacho kina thamani ya takriban bilioni 90, sio? Ukiweza kumchukua mchezaji mmoja mmoja, kuna magepu makubwa sana ambayo kimsingi unaweza ukaona utofauti baina ya Ahly na Simba, lakini ukichukulia katika performance unaweza ukaona katika same level kutokana na michezo ambayo imekwisha kupita ama Ahly ambavyo wanacheza na ubora wa Simba hasa wanapokuwa katika kiwanja cha nyumbani, sio? So kuna mchezo mkubwa ambao kimsingi tunaweza tukakaa chini then tukaangalia namna ambavyo walimu wanaweza wakafanya battling kwenye tactical and technical issues, lakini sio kuanza kusema kwamba kutokana na haya matokeo ama iko hivi, inaweza ikawa mwanya, lakini sio mkubwa kiasi kile ambacho walimu wanapaswa kufanyia kazi zaidi.
Kuna kitu ambacho mwalimu Benchika alikizungumza kwenye press conference kuelekea kwenye huu mchezo, akasema kwamba baadhi ya ratiba ya FIFA kwa sehemu imemkwamisha kutokana na baadhi ya wachezaji wake kuwa na majukumu kwenye timu za taifa na kuto train pamoja na wachezaji wenzake. Moja kwa moja ni kwamba kuna kitu ambacho hawa wachezaji wamekimiss. Pengine hii inaweza ikawa moja ya sababu kuongeza ugumu kwa Simba kuelekea kwenye huu mchezo, Musa.
Well, ni sababu ambayo mwalimu kaamua kuiraise, na of course kwa mwalimu yeyote huwa anakuwa na furaha kubwa sana anavyofanya kazi na wachezaji kwa muda mrefu, hususan kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata. Si rahisi sana kumwona kocha akimchukua mchezaji ambao akatoka kwenye injury na kuminject kwenye mchezo moja kwa moja, ni kwa sababu hajapata muda mwingi wa kutrain na mchezaji. Kwa katika hayo mazingira najaribu kuioanisha pamoja na hiyo scenario kwamba wachezaji wametoka kwenye timu ya taifa. Ukiangalia inamaanisha katika mpango kazi kwa ajili ya mchezo wa kwenda kuikabili National Ahly, inamaanisha kuna baadhi ya wachezaji kama Chama hajahusika kwenye hiyo plan. Kwa kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo mwalimu alikuwa anatamani Chama ambao anaonekana pia kuwa ni key player kwenye kikosi cha Simba awepo, ili kile anachokiinject waweze kukiperceive wote, then waende kukifanyia execution iliyo bora kwa maana wote, kwa maana ya team kwa ujumla wake, kwa kurelate na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho Benchika ameweza kukiraise, lakini pia inaweza ikawa na faida kwa timu ambayo labda imetoa wachezaji wengi Kwenda kwenye timu moja ya taifa, kwa maana wameenda kupata mechi nyingi za ushindani. Kuna namna ambavyo inaweza kuwa na faida pia kwa mtu kama Chama. Ameenda kwenye timu yake ya Zambia, kacheza michezo miwili, kafunga magoli mawili na assist moja. Maana yake ni kwamba muda aliocheza, takwimu ambazo kaweza kuzipata kwenye hii michezo miwili, ile hali ya kujiamini, ile potentiality ambayo yuko nayo, uwezo wa kuportray kile kilicho bora kutoka mguuni kwake, kutoka kwenye kichwa chake, inaendelea kujengeka kwa sababu tayari katoka kufanya makubwa akiwa na timu yake ya taifa. Anacheza alongside Patson Daka. Tunajua ubora wa Patson Daka, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza Premier League. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Chama, I mean, nadhani anaomzungumzia sana ni Chama kwa sababu hao ambao kwenye timu za taifa walirudi. Kina Kibu Dennis waliwahi kurudi kwa maana kuja kufanya yale mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo. Chama ndo aliyechelewa. Nadhani huyu ndo anaomfanya aumize kichwa sana kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao wanawategemea pia kwenye plani yao. Kwa mimi nadhani inaweza kawa ni defense, lakini kuna muda inageuka kuwa faida kwa sababu ametoka kucheza mechi za ushindani. Tofauti na mchezaji ambaye ungebaki naye alafu apate room ya kucheza mchezo wa ushindani, unaishia kumfanyia tu training. Ile fitness ya kiuchezaji kuna muda ataikosa kwa sababu kafanya tu mazoezi, lakini huyu katoka kucheza mchezo wa kiushindani tena miwili, japo ni ya kirafiki lakini ni ya ushindani. Kwa kuna namna ambavyo kunakuwa kuna faida na kuna namna ambavyo kunakuwa kuna hasara. Kwa ni win and lose situation ambayo Mwalimu Benchika ameweza kuiraise.
Kumekuwa na ingia toka kwenye eneo la goalkeeping la Simba. Namna gani ambavyo coach Abdelhak Benchika anapaswa kuzichezesha karata zake siku ya kesho, na nani ambaye pengine anastahili kwa muono wako sasa kuanza dhidi ya Al Ahly kesho kwenye eneo la goalkeeper?
Nafikiri goalkeeper ambaye anastahili zaidi kwa kesho atakuwa ni Ayoub Lakred, kwa sababu tayari kuna taarifa ambayo imetoka ya Aishi Salum Manula inazungumzia kuwepo nje ya kiwanja takriban miezi 11. Yaani unazungumzia takriban msimu, sio? Kwa hiyo mpaka hivi sasa Ayoub Lakred anaweza akawa ndo chaguo la kwanza, na nina imani atakuwa ni chaguo la kwanza kuweza kuwepo pale, na sina hakika kama anaweza kuwa ni chaguo la kwanza, labda itokee
Ali Salum vipi? Ndio alidaka dhidi ya Wydad.
the same. Pia alidaka kwenye mechi ya Ahli pia ile ya African Football League kama sikosei.
Ya dabi pia kubwa kubwa hizo.
Yes, sio dhambi, lakini kutokana na performance ambayo amekwisha kuionyesha Ayubu mpaka hivi sasa, then kuna ile match fitness ama match consistency pia, sio Ayubu anayo, ila Ali Salim hana hiki kitu. Amekaa bench kwa muda mrefu, hajapata airtime nzuri ya kuweza kuparticipate well kwenye team. Kwa hiyo nafikiri mwalimu, yani chaguo la kwanza litakuwa ni Ayubu Lakred kutokana na ubora ambao amekwisha kuonyesha ni mzuri sana, hasa kwenye 1v1 situation. Amekuwa akisaidia timu, amekuwa na saves nyingi sana ambazo kimsingi zimeweza kuisaidia Simba ama zimeweza kuirudisha mchezoni mara nyingi sana. Kwa hiyo maoni yangu ni hayo, nafikiria itakuwa hivyo pia.
Mabao 4 wameruhusu Simba kwenye mechi zao 5 zilizo pita. Waliruhusu mechi 3 mfululizo dhidi ya Coast, wakaruhusu pia dhidi ya Mtibwa, nakumbuka kitu kama hicho. Vipi kesho dhidi ya Al Ahly?
Kwanza tunavyozungumzia timu kuruhusu magoli, mara nyingi inakuwa ni errors, magoli kuingia yanakuwa katika mgawanyo wa sehemu mbalimbali. Kuna individual error kwa maana makosa ya mchezaji mmoja mmoja, na kuna collective error ambayo inakuwa ni makosa ya timu nzima, kwa maana kushindwa kubehave ama kushindwa kuonyesha nidhamu katika umbo la kiuzuiaji. Sasa magoli ambayo Simba yamefungwa, mengi yao, mengi kati yao magoli ni yale ambayo yanaonekana timu kutokuwa katika umbo bora la kiuzuiaji, kwa maana ya magoli mengi yamefungwa katika tabia ya mashambulizi ya kushtukiza. Sasa kama timu imefungwa katika mtindo huo, maana yake timu haikuwa katika umbo bora. Of course kuna goli moja ambalo maybe kwa mechi za hivi karibuni tunaweza kusema lilifungwa kwa sababu ya poor timing, poor positioning na Poor reaction ya goalkeeper ambaye pia hakuwepo Aishi Manula. Ilikuwa ni mchezo dhidi ya Tanzania Prison, goli la Samson Baraka Mbangula. Ile tunaweza kusema hii ni individual error, lakini magoli mengi yanafungwa kwa sababu timu haipo katika umbo zuri la kiuzuiaji, na kuna magoli kama hilo la Coastal Union ambao umezungumzia, nadhani inawezekana pia lilisababishwa na ubora wa mpinzani, kwa maana mpigaji ambaye alikuwa ni Lucas Kikote Almeida kutoka Coastal Union. Kwangu mimi nadhani magoli ambayo Simba wanafungwa mengi ni kwa sababu timu haipo katika shape nzuri ya kiuzuiaji. Shape nzuri ya kiuzuiaji inatengenezwa vipi? Kuanzia eneo la ushambuliaji. Hapo ndipo tunapoanza kutengeneza shape nzuri ya kiuzuiaji. Kwa maana ipi? Timu inapotoka kupoteza mpira, mtu wa kwanza ambaye ananyang'anywa mpira ndio inabidi awe mtu wa kwanza kwenda kufanya ball recovery. Na wanaenda kukutana na timu kama Al Ahly ambao wameonekana kuwa bora sana kwenye kufanya recovery, ambao wamekuwa na wastani wa takriban asilimia 56.4 pale ambapo wanataka kupoteza mpira. Kwa sasa kama timu ikipoteza mpira wana relax, wanaenda kushambuliwa kupitia counter attacks, inamaanisha wanaipa room nzuri, wataipa room nzuri National Ahly kupata magoli mengi kupitia kwenye counter attacks, kwa maana kupitia wings zao. Sasa katika hayo mazingira lazima Simba watengeneze mpango mzuri wa wakati timu inapoteza mpira basi kusiwe na tuseme kusiwe na mtazamaji yoyote, wote wawe wapambanaji, wote wawe watumwa, kwa maana kupambana. Unapopoteza mpira unakuwa mtu wa kwanza kwenda kufanya recovery ama kwenda kurecycle ule mpira kurejesha kwenye himaya ili timu endelee kukaa na mpira, kwa sababu kucheza na National Ahly, bahati nzuri National Ahly ni moja kati ya timu ambazo kiuchezaji mara nyingi wanapenda kumwachia mpinzani possession, then wao wanakuja kuadhibu zile spaces ambazo unakuwa umeziacha, ile mianya ambayo unaiacha wao ndio wanakuja kuitumia. Kwa Simba lazima wawe bora wanapokuwa na mpira, kwamba wahakikishe wananufaika na nyakati ambazo wanamiliki mpira. Nyakati ambazo wamiliki mpira, basi wahakikisha wanaenda kuziba kwa haraka ile mianya ambayo wanakuwa wameiacha, kwa sababu National Ahly wana watu ambao wanaweza kunusa hatari kwa kasi. Percy Muzitau, Hussein El Shahat, Mohamed Kalaba kama atapata nafasi ya kucheza ni mshambuliaji huyu, lakini pia Anthony Modeste naye anaweza kutoa kitu kizuri, lakini kina Imamu Ashour, kina Afsha ambao wako katika eneo la katikati ambao ni creative midfielders, lakini kina Taufik. Kwa unaiona National Ahly ambayo si rahisi, na Simba namna ambavyo wanacheza lazima wajipambanue sana kama kweli hawahitaji kuruhusu goli, lakini kama watacheza kama ambavyo wamecheza michezo ya hivi karibuni kabla ya mchezo huu, ukiachana na international break, basi Simba inaweza ka concede magoli mawili au matatu kwa mchezo wa kesho.
Mayo, ni eneo gani ambalo coach Abdelhak Benchikha anapaswa kuwa smart zaidi dhidi ya Ahly siku ya kesho?
Well, tumetoka kumsikia Musa amezungumza vizuri sana kwenye eneo la backline, lakini natamani kuongezea kitu kuanzia kwenye backline mpaka kwenye eneo la forward. Nasema hivyo kwa sababu eneo la backline mara zote limekuwa ni jepesi sana kufikika. I mean, nimekuwa nikiwaeleza watu wengi sana kwamba huwa natamani kuiona Simba ambayo inakuwa ina pure defensive midfield. Mchezaji ambaye siku zote atafanya akili yake yani itakuwa inawaza muda mwingi kufanya defending. Unajua ni kwa nini? Wanakwambia hivi, ukiwa unafanya possessing mara nyingi, kwa mfano tumesema kwamba Ahly anapenda sana kumwachia possess opponent anapokuwa ugenini. So once ukiwa unafanya possession mara nyingi zaidi, siku zote huwa unakuwa katika hatari kubwa zaidi ya wewe kuweza kuadhibiwa. Kwa nini? Pale utakapo lose ball, then wachezaji wako wakashindwa kufanyia pressing na kufanyia cover, sio? Ina maana utampa space opponent ya kuweza kucheza counter attack. Kwa mfano katika falsafa ya mpira wa miguu wa Tanzania anasema once tunapopata mpira, hapo unazungumzia in positive transition. Once unapopata mpira unakuwa supposed to look for counter attack, and if haiwezekaniki counter attack, unapaswa kuangalia namna bora ya wewe kuweza kucheza pasi za haraka kuweza kutoka katika space ama kutoka katika eneo ambalo wewe utakuwepo ili kuweza kwenda kwa forward. So what if Ahly nao wakatumia hiki?
Kwamba tunapopata mpira tunataka ku look for counter attack, na ukiangalia wamekuwa ni wazuri sana, sio hasa center wa hata fullback wake na Mohan mara nyingi wamekuwa wakidondosha mipira behind the line. Unamuona Percy Muzi Taundo amekuwa akitumika mara nyingi sana kudondoshewa ile mipira na kuweza kufanya dribbles, kwenda kucut in, kwenda kuface goal, mara nyingi kuweza kufanya attempt. Lakini pia second, ukianza na defensive midfield, tukiwa tunaenda kufanya, tunafanya possessing, tunafanya attacking, mara zote wanakwambia baina ya midfield, backline na strikers haupaswi kuwa na space kubwa sana ambayo utakuwa umeiacha. Lazima tuwe katika shape ambayo itakuwa bora. Kwa maana gani? Hatupaswi tukiwa katika vertical line, sio? Vertical line tunasema ule mstari wa mlalo, sio? Hatupaswi kuwa tumeachia na spaces kubwa sana baina ya back ama midfield, sio? For the same time tukiwa katika horizontal, ina maana striker akianza mstari wa wima, akianza kufanya pressing, sisi tuliobaki huku lazima tucover zile space, tusiruhusu 1v1 nyingi sana, sio? Ama tukiwa tuna uwezo basi tuhakikishe hiyo 1v1 ni mtu ambaye anaweza kwenda kubattle naye aweze kuwa na ubora zaidi wa kuweza kupokonya mpira na kuretain possession. Kwa hiyo cha kwanza tunapaswa kuangalia kwenye backline. Backline hasa tukiwa tunafanya build up, ni namna gani tutakuwa katika shape nzuri ya kujilinda once tukipoteza tukiwa kwenye opponent area.
Mara nyingi shida pia imekuwa
Ni sahihi, na ndio maana anasema kwa mfano tuna Simba, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, the best kwenda kufanya attacking, sio? Na mara nyingi hawa opponent huwa wanaangalia mashimo ambayo yanakuwa yameachwa na fullback. Unajua fullback wetu wengi wanapenda kufanya underlapping ama overlapping ili kwenda kuongeza mashambulizi katika nani, opponent goal, sio? So once wakienda kule, our opponent mara zote huwa wanadondosha mipira pembeni ama katika mashimo ambayo wao wanakuwa hawapo. Sasa hapa inakuja kazi ya number 6, yule pure defensive midfield niliyokuwa namzungumzia, sio? Yeye ndo mtu wa kwanza kwenda kufanya cover pale ambapo mpira utafanya nini, utaenda kudondoshwa. And what if hawa wachezaji waliopo Simba wengi wengi wao, mfano Fabrice Luamba Ngoma, Abubakar Sa, sio watu ambao wana enjoy zaidi kwenda kufanya defending, ila ni watu ambao wana enjoy zaidi kuwa na ball waweze kufanya nini, kupossess na kwenda kuattack. Umeona? Kwa hiyo mwalimu cha kwanza lazima aangalie hiki, sio? Then second, anahitaji zaidi ubora wa wachezaji wakubwa. Wanasema mchezaji mkubwa siku zote anaamua mechi. Nafikiri mwanzo tulikuwa tunazungumzia, alizungumzia kauli yake ya kwamba international break zimeweza kumfanya kidogo ayumbe kidogo katika mbinu zake, sio? Ina maana hapa, yes, ina maana hapa kuna mtu alikuwa amemtarget. Engine ya team ni nani? Kwa hiyo kwa ujumla tunamuona kwamba ni Clatous Chota Chama, sio? Tunahitaji awe bora, akiamka akiwa vema, ana uwezo wa kuiteka game, ana uwezo wa kuibeba game mabegani, akaamua namna gani tunafanya nini, tunacheza. Anakuwa supposed kuwafanya Ahli wa dance battle ambayo yeye atakuwa anaiwish. Lazima tuangalie ni nani ambaye anaweza kufanya hicho. Kuna muda katika kiwanja tunahitaji mchezaji mmoja ambaye yeye ataamua kufanya kila kitu ambacho kilichokuwa bora uwanjani. Ataamua kuunganisha baina ya midfield na strikers kuweza kucreate a lot of chances, kuzibadilisha kuwa magoli, sio? Lakini pia tunahitaji umakini zaidi wa watu kama strikers ambaye atakuwa ameanza pale. Wanakwambia katika hizi mechi mara nyingi Simba anatoka kwa sababu ya kuzidiwa maybe goli moja, sio? Tunahitaji kupata magoli mengi zaidi. Hayo magoli yanapatikana vipi? Once you get up one chance you supposed to score, sio? Sio unapata chance nne unakuwa umescore goli moja. Once umepata chance nne at least kwenye ratio iliyokuwa bora zaidi una 3 or 2 goals. Kwa hiyo lazima strikers kama ikitokea kuna nafasi nyingi zimetengenezwa waweze kuzitumia, lakini pia tunapaswa kufanya mobilities nyingi sana kiwanjani, to learn with the ball or to learn without a ball. Kuna muda utapaswa kukimbia kwenye space pasipokuwa na mpira, na mara zote anayecheza pasi ni yule mtu ambaye hana nini, hana mpira. Ina maana mimi ninapokimbia either behind the back line, ina maana kuna space nimeiona, means player atakayekuwa na mpira namwelekeza play pasi katika ile space, sio? Kuna muda tunaweza tukacheza in between backline pass, sio? Ina maana hapo unazungumzia katikati ya mabeki, either ni center half ama center half mmoja na fullback mmoja. Kama watakuwa wameacha mwanya, ina maana winga mmoja ama fullback anatakiwa a intercept kwenda kucheza crosses. Ina maana pasi ambayo itapigwa katikati ya wale watu ni through ball, akacheze crosses tuweze kuzitumia, si ndivyo? Ama muda mwingine tume stretch out uwanja, sio?
Tukistretch out uwanja means tunampa time fullback ama winga mmoja aende pembeni zaidi, tuna stretch out, tunawatoa nje kabisa, ili mradi sisi tuweze kupata mianya ndani ya kuweza ku create spaces. Ndo hapo sasa tunakuja kuziona zile underwraps ambazo fullbacks wengi wanazienjoy. Kwa mfano Mohamed Hussein Zimbwe, kuna muda unamuona badala ya ku overlap ana cut in, anaingia ndani na mpira, anafanya underwraps. Hapa unapunguza gaps zile za midfield kuweza kwenda kushambulia.
Mwalimu aanze na mshambuliaji mmoja.
Inawezekana kwa sababu ndo formation ambayo amekuwa ameitumia kwenye 4-2-3-1. Katika wale wawili mimi natamani kuona box to box midfield ambaye atakuwa na tenki kubwa sana, kwamba tunapoenda kushambulia namba yake tunaitaka means atakuwepo, tunapokuja kuzuia anakuwa pia katika ile positioning for the first at all. Unajua mmoja atakuwa anailinda backline au kuna maana kunakuwa kuna mabeki ambao watakuwa wamebaki, wale center back wawili na midfield mmoja, ambapo kutakuwa kuna triangle shape, sio? Then kama hawa fullbacks watakuwa wamesogea juu katika defending principle, fullbacks wote hawawezi kwenda kushambulia katika box. Either mmoja akiwa ameenda in, kuna mwingine atakuwa out kidogo. Hiyo ni kwa sababu gani? Inawezekanika ikapigwa crosses, huyu anakuwa ni first responder, lakini pia for the same time anaweza akawa mtu wa kwanza kuja kucover katika eneo la midfield. Anaweza asisogee juu zaidi, ila akaja ndani kidogo kuungana na yule midfield mmoja atakayefanya nini, atakayebaki. Ina maana hapo kama atakuwa ameacha washambuliaji wawili, kama ilikuwa ni 3 against 2, anaongezeka mmoja, inakuwa ni 4 against 2. Kwa hiyo tunasema hiyo ni numeric advantage. So once wanapopata ball wale strikers, kama imechezwa maybe ni counter, inakuwa ni nyepesi nyinyi kuweza kwenda kuretain ball kwa sababu mtaweza kwenda kumwagiza mtu mmoja aende akafanye placing ya ball, sio? Lakini kuna mwingine atafanya cover, huku mmoja amefanya marking kwa yule mchezaji atakuwa afanya nini, amebaki. Muda huu hao wenzetu wanafanya nini? Wana drop down kuja kufanya kuretain ile shape ya backline ama shape ya defending principle.
Musa, unaiona Simba ikimaliza robo fainali kesho na kuipata nusu fainali?
Of course ni mchezo mgumu ambao niwahi kusema pia ni mchezo mrahisi kwa Simba. Sasa nikirejea maneno ambayo nilisema ni mchezo mrahisi kwa Simba, ilikuwa tafsiri yake ilikuwa moja kati ya wapinzani ambao Simba amekuwa na room nzuri ya kucheza naye mara nyingi ni National Ahly. Sasa kama umecheza naye mara nyingi, zile plan ambazo ulikuwa unazitumia kwa michezo ya awali, inamaanisha zinaweza zikakuadhibu pia kama utashindwa kuzimodify, yani kama utashindwa kuziboresha, ukatumia njia za zamani kwenda kutatua matatizo mapya, sio rahisi. Kwa Simba lazima wafanye kazi kubwa sana kama ambavyo Juma amezungumza, kwa maana ya mpango mzuri wa kiuchezaji dhidi ya National Ahly. Tabia ya National Ahly Juma ameizungumzia, kuachia possession ukiwa nyumbani kwako, then wao wanakuja kuadhibu kwenye zile spaces. Ni aina gani ya wachezaji ambao unatakiwa uwe nao? Juma kawazungumzia hapo, kwa maana uwe na wale runners kwa mfano kwenye eneo la katikati, kwa sababu ya ubora wa National Ahly kwenye eneo la katikati. Lazima upate wachezaji ambao watakuwa wanafanya kazi kubwa sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wachezaji ambao nawaona hapo ni Mzamiru Yassin ana deserve kuwepo hapo, Sadio Kanouté ana deserve kuwepo, then uwe na sitting midfielder mmoja ambaye inawezekana kawa Babacar Sarr wakawa Fabrice Luamba Ngoma. Na uzuri wa Ngoma, yuko more confident akiwa na mpira. Mipira ya juu mingi ataiwin. Kuachia mpira anaachia kiurahisi, na hata kwenye defensive actions, kwa maana namna ambavyo anaweza kuintercept, namna ambavyo anaweza kujiposition kwenda kuchukua mpira, yuko na hiyo intelligence nzuri, kwa maana game intelligence ya kusoma sasa hivi niwe wapi ili mpira uweze kufika mguuni kwangu, uweze kufika kichwani kwangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Luamba Ngoma yuko nacho, lakini pia kuna uwezekano akaanza na hao viungo wote wanne, akacheza na 4-4-2 Diamond, kwa maana ya wawili hawa kwa ajili ya kufanya pressing, kwa sababu kitu ambacho kinazalisha magoli kwa timu nyingi ni kufibu kwa sababu ya kufanya hicho kitu. Lakini kama una watu ambao wanaweza kufanya pressing lakini wanashindwa kwenda kuzitumia nafasi baada ya kufanikiwa kwenye hiyo pressing, bado inakuwa ni work done equals to zero. Mambo ya physics haya, sio? Kwa nadhani lazima mwalimu awe na Tunasema squad selection nzuri ili aweze kupata matokeo mazuri, lakini kusema Simba anaenda kuvuka kwenda hatua ya robo ya nusu finali, kwa mimi nadhani ni deni ambayo tunaenda kumpa Simba Sports Club, na moja kati ya vitu ambavyo vinamkwamisha sana Simba, ukiachana na mambo ambayo Juma kazungumza ndani ya kiwanja, kwa maana quality ya wachezaji, lakini pia hata approach na ile mentality ambayo wachezaji wanakuwa nayo, bado nadhani pia ile hali ya hofu, kwa maana uoga kwamba Al Ahly ni lidude likubwa. Hiki ni kitu ambacho nadhani kinawaangusha sana Simba Sports Club mara nyingi. Ukiangalia kuna muda unaona Simba imeitake game, lakini sasa ukishaichukua game umeshindwa kuimaliza, maanake bado unaendelea kudhihirisha unyonge dhidi ya mpinzani wako, unaendelea kumpa confidence mpinzani wako. Ukiangalia michezo ya African Football League ambayo tumeona zilitoka draw hapa 2-2, Egypt 1-1, bado National Ahly alikuwa ni mbovu kuliko Simba. Kwa nini nasema alikuwa ni mbovu? Ni kwa sababu National Ahly alitengeneza nafasi nyingi sana, lakini akashindwa kuzitumia. Kwa ubovu unaozungumzia hapa ni ubovu wa kuziconvert nafasi nyingi ambazo wamezitengeneza kuwa magoli. Simba hawakutengeneza nafasi nyingi sana, lakini walipata magoli. Tafsiri yake ni kwamba kwenye conversion rate Simba alikuwa na ubora katika ile michezo miwili. Simba alikuwa na ubora kuliko National Ahly.
Na hilo watu wametembea nalo mpaka leo na wameidogodesha Al Ahly mpaka leo kwamba Simba anapaswa kuwin hasa kwenye mechi ya kesho.
Sasa hilo ni kosa na ni kama tunamtuisha Simba mzigo mzito. Ni kama samaki unampelekea gunia la misumari alibebe. Kitakachotokea tunajua hawezi kusurvive. Kwa Simba kutokushinda kwa National Ahly, kwa sababu tukumbuke tunamzungumzia klabu ya Karne, Nad El Karne, kwa maana ya timu bora kwa karne hii, lakini pia ndo bingwa mtetezi wa hii michuano. Sio rahisi kusema Simba lazima aende akashinde. No, kwa sababu investment ya Simba tukiangalia namna ambavyo pia Simba, yes, National Ahly kuna namna ambavyo tunaona haipo katika ile daraja ambayo alikuwa nalo misimu kadhaa nyuma, lakini bado ukiangalia pia performance ya Simba Sports Club bado haikupi guarantee ya kusema kwamba anaenda kushinda ama anaenda kumtoa, kwa sababu kushinda inawezekana Simba akashinda, lakini kumtoa kwenye hii stage, hii ndio changamoto ambayo Simba anakutana nayo. Na cha kuongezea ni kwamba yes, Ahly anajua huu ndo muda wa kwenda kurejesha heshima ambayo amelipoteza kwenye African Football League, kwa sababu ile ni michuano mikubwa sana, na moja kati ya kitu ambacho Ahly wako nacho ni uchoyo. Uchoyo upi? Ni yes, ubinafsi.
Ubinafsi.
Wanapenda sana vitu vizuri viwe kwao. Sasa African Football League walikuwa wanaamini kabisa wao wana deserve kuwa mabingwa wa kwanza wa hiyo michuano, lakini ilishindikana. Sehemu gani ambayo wanaenda kuitetea, sehemu gani ambayo wanaenda ku make statement, sehemu gani ambayo wanaenda kuomba msamaha na ukaeleweka kwa mashabiki wako ni kwenye hii michuano. Then unaona bado kwenye rotation ya kikosi bado Ahly wako vizuri kuliko Simba. Ahly wakifanya rotation bado wanaweza kupata matokeo tofauti na Simba. Simba akifanya rotation unaona kabisa timu imevurugika, huoni nini ambacho anakifanya. Unaona sasa hivi Ahly wanamkosa El Shenawy, lakini wana Mostafa pale golini. Timu imeweza kupata clean sheet 5 kwenye hii michuano, imeruhusu goli moja, lakini mbali na hapo yenyewe imefunga magoli 6. Magoli 6 ambayo imefunga matatu ni ya vichwa, kwa maana headed goals. Simba wana weakness sehemu gani? Kwenye mipira ya crosses, mipira ya vichwa. Sasa National Ahly amekuwa bora kwenye mipira ya namna hiyo. Simba watakuja na mpango gani wa kuwadhibiti Ahly kwenye tabia hiyo ya ushambuliaji na tabia hiyo ambayo ya magoli ambayo wanayapata. Lakini magoli mawili imefungwa kwa mguu wa kulia, goli moja limefungwa kwa mguu wa kushoto. Sasa unavyoenda kumdefend, unavyoenda kucheza na mpinzani, lazima ufanye analysis ya kutosha, ujue mpinzani wako anazalisha magoli kupitia upande gani, anafunga magoli ya aina gani, then mimi nikamzuia ama nikamdhibiti kwa aina gani. Hivyo ni vitu ambavyo Simba lazima wavifanyie kazi kama wanahitaji kupata matokeo dhidi ya National Ahly.
Mayo, kwa kifupi kabisa, tutarajie wingi wa mabao kwenye mechi ya kesho?
Lolote linawezekana kutokana na mpango mzuri ambao mwalimu atakuja nao na namna ambavyo wachezaji wanaweza waka convert ule mpango kutoka katika training session wakaweka katika mechi. Kwa kila kitu kinawezekana kwa sababu football siku zote ukiachia space ndo mwenzio ambapo anapata time ya wewe kuweza ku convert hizo chances ambazo anaweza kazi create zikawa magoli, sio? Na kila kitu kinachotokea katika kiwanja cha mazoezi mara nyingi huwa kinakuja kutokea kwenye mechi. Training ambayo utaifanya kwenye mazoezi ukileta kwenye mechi mara zote huwa inakuja kutoa mwanga ama picha ya kile ambacho ulikuwa unakifanya. Kikubwa ni aina ya wachezaji ambao watakuwa selected kwa siku ya kesho kuweza kucheza ama kuweza kutumika katika huo mchezo, na namna ipi itakuwa bora zaidi kwa mwalimu kuweza ama kwa wachezaji kuweza kutafsiri kile mwalimu aliweza kuwapatia.
Asante kwa kuwa nasi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube, Facebook pamoja na Instagram @MSNTanzania, lakini pia usisahau kusubscribe.